Sitaki sound kama ni misogyny ama nini, lakini kusema ule kweli, tunafaa to give game hao madem ndio wa behave, lakini sisi men tuko njaa bro in 2025. Hey man, sijui kama kuna kitu hawezi fanya mtu wangu for ukiwa thirsty. Oh, no wonder dem she doesn't have to do too much. She doesn't have to do too much, bro. Na nikiona mdem anafanya way like akitoka outside of herself kufanya vitu zingine kama kuvaa half naked ama kuvaa like literally kuvaa uchi, ati kuvaa uchi, kukaa uchi, kuonyesha majegi, mathighs, haga, anakosa self confidence, let alone self confidence, anakosa self esteem because kama nilivyosema, we are thirsty. Hata kuna video nili post hapa nikiongelea story. So we shida men. So men I ain't shit, man. Men ain't shit. Kama yeah, sitaki sound kama America ama nini, lakini I hope umenielewa. Men are not and are useless right now. Most men are useless. Most men are useless. Juu tunataka uhit, ukisha hit dem anaacha tu hivyo na ufala yenye alikuwa nayo, like umepata na dem hujamfundisha hata kuandika, ndio maana unapata una text dem hivi hata conversation hana, like bare minimum, bare minimum wanasemaje? Oh, kuna jina fulani najaribu kutafuta nimesahau. Like he has nothing though inside here. Conversation ni wewe uanzishe every single time. Yani anaweza kutext, then she expects you to run with the conversation all the way up. Ah man, I'm tired. So man, tunafaa tupeane madem game. Like tunafaa tuwafundishe, tell her no, tell her this is supposed to be done, just in case okay, no, ndio at least i work. Like pia sisi maboys ni bare minimum, you know? Sisi namaanisha tumprovide kila kitu ama mpeleke Paris. Najua kuna jamaa wanaangalia mko na do, I know, I know. Si lazima umpeleke to the best restaurant. Ni get into her mind. Ukisha get into her mind, utaget into her mind. Talk to her. Tell her this I want you to be doing this and this. Pia wengine muonyeshe, unaelewa, this is how I do, this is what I do. Fundishe, especially kumfundisha. Sasa hapo ndo una get into her mind. Akifanya kitu anakumbuka hii nilifundishwa na mtu fulani. So hata in case mtakaa bro, mtalast bro, mtalast. At least mtalast. But if you go for the bare minimum, you only call her for partying, you only call her, I know, madem pia saa zingine nao ni ain't shit, wanataka hivyo, lakini pia huyo naye get into her mind a little bit. Hiyo attraction itaisha bro, so utabaki na nini? Mbona dem mwenyewe mnaweza kukaa hivyo mkareason, unaona conversation zenu mna flow, you understand? Kila mtu anajaribu ku get into her body, anajaribu ku get into her through chums, through money. Sasa wewe of course uta provide money which is okay, lakini pia una come na game after that money bro. You know, una provide game after that money. So ukiweza provide game after that money, sasa inakuwa at least reasonable, inakuwa at least refreshing. Lakini wewe uki provide tu money, I know hiyo ndo shida. Pia nasema women ain't shit right now because they only value money alone though. Lakini ukija chunguza hata watu wenye chums, why their partners end up with just a regular girl is because si mambo na hata na kufinyana bro, si mambo na kufinyana. Kuna vitu maybe the guy akona do ndio, lakini hampatia. You know, it's even difficult to understand, but listen, the main thing is maybe kuna some kind of education I provide and some kind of behavior zinaonyesha zenye udem akisha realize and yeah. So na pia that's why I say men ain't shit. That's first and foremost. Yo, how madem ain't shit because of men ain't shit. Huyu dem angekuwa anapewa game way early, angekuwa anapewa game na kuanzia budake. Budake ni mwanaume pia, so he is ain't shit.
Na akipata na boyfriend wake pia ain't shit. Sasa akipata na bwanake pia anakaa naye na kurealize he ain't shit. Sasa hey, anakuwa pia she ain't shit. At the end of the day unapata amezeeka na hana mchizi, divorce. But pia wanaume labda wamejaribu, lakini juu ilianza ya huko budake huko alikuwa ain't shit because mabuda mi na niza mimi hata nikiweza taka kuwa buda wa dem, in case nipate mdem, I'll try my best to give her a game. Nimwambie, ah, hii soko ni mbaya sahii, so you have to be well here. Na anakuwa mtu mwingine, asikuwe mtu wa ufala, ana pia na reason, ana reason. So mimi nasema man, sisi ndo we are useless. Ndio maana madem are acting how are acting out here. Lazima watuonyeshe haga, lazima watuonyeshe jeki, lazima wauze hiyo design to like, yeah, because they lack that, they lack, bro. Unafaa unamwambia zi, usifanye hii, wewe ni daughter yangu, usifanye hii, wewe ni demu wangu. But first naanza na buda, anza na buda, bro. Akipata wengine wao ni fatherless, there you go, there you go. So you have to, even kama uko na mahusiano na yeye, you have to act like her dad at some point. At some point itabidi act kama budake ili at least umfundishe, bro. That is how it goes. But sitaki kukaa hapa sana ni sound kama mtu najua sana kuhusu hii mambo zi ni kitu nimefanya, ni kitu nimerealize na ni kitu nime experience, bro. So I know what I'm talking about and it works. It has worked and it will forever work because they lack that. Ushaikaa chini, ushaipata na mdema akasema mimi huwa na turn on na jamaa mwenye ananifundisha stuff. Hata let alone kaa chini na mdema, hata ukifundisha demu wako kitu, she will even like somehow increase the likeness, bro. If I want to be honest. So that is how it goes. So mfundishe kidogo mtu wangu. Teach her some, teach her something. Ndio asienda hapo kuwa mtu wa ufala like how they are. Si kila time kumgeuza kumfanya sometime unamketisha, unamfundisha, na si vitu ni mingi, pole pole tu, pole pole, now get into her mind. Itafika point pia naye atataka kuact kama wewe because you are in here. Lakini juu unaenda na mfuko kila time, na wanda anakupigia akiwa kwa shida pekee, hawezi kupigia akiwa fit. Yeah. Hii video hata sijui mbona imekuwa ndefu sana. I didn't want it to go way too far. But hivyo ndo huko. Hivyo ndo huko. You have to get into her mind first. Get into her mind first, boss. That's the only secret. Get into her mind.